CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Habari zilizotufikia hivi punde kwamba Balozi wa Tanzania nchini Cuba na mwakilishi wa nchi katika ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati na mataifa rafiki ya Colombia, Venezuela na Guyana, Ndugu Polepole ametangaza kujivua rasmi nafasi yake ya ubalozi pamoja na nafasi zote za uongozi wa umma. Kupitia barua rasmi aliyomwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Polepole amesema kuwa uamuzi wake umetokana na tafakari ya kina kuhusu mwenendo wa uongozi ndani ya nchi pamoja na msimamo wake wa kimaadili kuhusu namna ya kutumikia nafasi za umma. Katika barua hiyo ya kurasa 2, Polepole alieleza kuwa uamuzi huo si wa hafla bali ni matokeo ya kutafakari kwa kina juu ya njia sahihi ya kuhudumia taifa kwa uadilifu na kwamba amekuwa akishuhudia mwenendo wa uongozi unaokinzana na misingi ya haki, uwajibikaji, amani na heshima kwa watu. Akiendelea kufafanua sababu za kujiondoa kwake serikalini, Polepole alilalamikia kile alichokiita ukiukwaji wa misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, akisema kuwa mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama umekuwa ukivuruga misingi ya haki na demokrasia. Polepole ameeleza kuwa ameamua kwa hiari yake mwenyewe kujiondoa katika nafasi za uongozi wa umma na utendaji serikalini, lakini ataendelea kuwa mwanachama wa kawaida wa CCM, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa lake. Katika hitimisho lake, Polepole alimshukuru Rais Samia kwa fursa ya uteuzi aliyopewa na kueleza kuwa anaamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua yake hiyo. Barua hiyo pia imetumwa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa taarifa. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.